Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi yakhsha wa yakhda'u man ya'buduhu wa yatibu limunajatihi yashal abdi wa yarkuduhu wa li talabi thawabi yaqumu almusalli wa yasjudu subhanahu kalamuhu sayah wala yahtaju illa an yuqala jud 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 litaslima lisifati almustaqima jud jud. Man shaba'a wa aqala falam yardad ma jaa fi alqur'ani kadhina wa ma jaa fi sunnati nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam falam nardad. Allahumma salli ala Muhammad, sallu alayka ya Rasul Allah, mashtaka mashtaku ila ru'yaka ya habib Allah. Thumma amma ba'd. Ama kwa hakika na zaidi ya hakika yenye uhakika, tunamshukuru Allah Mola subhana jalla fi ula, rais wa marais, hakimu wa mahakimu, mkweli wa wakweli, mwenye hukumu ya dhati siku ya kiyama kwa wakweli. Yeye ndio mkweli mwenye kuhukumu zaidi ya ukweli, Allahu subhanahu jalla jalaluhu. Na tukiziomba rahma na amani tunampelekea mwalimu wa dunia, profesa wa dunia, daktari wa dunia aliofundisha ustaarab na uungwana na utu, muruatu shakhsiya, al-Imam al-Sheikh Imamu Thakalain, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mashaallah, marhaban, ahlan wa sahlan bikum ikhwani fillah, karibuni tena katika chaneli yenu bora ya Masjid Mtoro Online TV. Siku hii ya leo ndugu yenu Dr. Alhabibi An-Naqshbandi naleta darsa ukumbusho at-tanbih dhidi ya anwani inayosema thalathatu dabus fi al-khatar au ala al-khatar, yani pini tatu za kichawi hatari zilizojificha au pini tatu hatari za wachawi. Subhanallah, kuna pini kama pini tu za kawaida madukani zinauzwa na zinaonekana ni maarufu, lakini wao wanaojiita na waliobeba majukumu ya kuwa wao ni wachawi washirikina, ahlu sihru fil layl, wao wana pini. Pini hizo wakimpiga nazo mwanadamu, wakimbana nazo mwanadamu, ni vigumu sana kuchomoka, ni vigumu sana kunusurika, ni mtihani uliokuwa mkubwa mpaka Allah apende na atafute tiba iliyokuwa sahihi, tiba mubadala. Pini hizo zinasababisha mengi katika maafa na majanga katika maisha ya mwanadamu ya kawaida. Leo utamkuta mtu anaishi maisha ni asiyojitambua yeye ni nani na yuko wapi, anahitaji nini, anakwenda wapi, nini anakitaka, haelewi. Innama huwa la yadri, hakika yeye si vingine, haelewi lolote. Leo katika pini hizo unaofanya kazi, ukienda katika sehemu mbalimbali, mujtamaa, kimfano fi suq, masokoni vile vile watu wanauza na kununua, lakini ndani kuna pini, anachonunua akijui, anachokiuza akijui. Kutwa anapigwa na vumbi, jasho linamwagika, jasho la riziki ya halali, lakini cha halali akipate zaidi ya kupata sembe na perege ya kuwapelekea watoto. Leo katika pini hizo za kichawi utakuta mtu ana maradhi, kaenda hospitali mbalimbali, check up amepimwa mbalimbali, sukari hana, pressure hana, HIV hana, TB hana, hana maradhi yoyote, lakini mtu huyu bado anaumwa na anateketea, na ikibidi mpaka kufa ufa vile vile. Haya moja katika maradhi. Leo katika maradhi haya ya pini utamkuta baadhi ya mtu kaingia katika ulevi wa mikhaddarat. Mikhaddarati ni mirungi. Kijana wa Kiislamu au binti wa Kiislamu, mashaallah, kaingia kwenye mikhaddarat, kaingia kwenye kuvuta, kaingia kwenye kunywa, kwenye madisco dance floor, mambo ambayo hayaendani na yeye kabisa. Wazazi wanasema hawasikii, wakubwa wanamwambia haelewi, mpaka anakuja kupata maradhi, analala kwenye kitanda na anapata tanbii, ndo safari ya kuelekea kwake akhira. Wachawi hao, pini hizo. Leo utamkuta mtu katika maisha ya hali ya kawaida, katika ibadat hajui chochote kuislamu wake na kwenye Uislamu wake hajui chochote kwamba yeye Muislamu mwanadamu, Uislamu una nafasi ya utambue, ausome, aujue, autekelezee haki zake. Hajui chochote na wala hana mpango, anasubiri siku ya kuzikwa tu, aveshwe sanda, atiwe pamba, aingizwe ndani ya mwanandani, dua za mashehe. Mtihani huo.
Huo ni mvurugo wa pini za kichawi. Leo kuna baadhi ya watu vile vile familia zao wamezikimbia, wamezitelekeza, hawazitaki kwa sababu ya mahawara, vimada vya nje, wale wanawake wenye fitina, wenye kuchafua ndoa za watu, wanaenda kuroga kwa waganga washirikina, waganga wachawi, ili ndoa ya mtu iharibike, ndoa ya halali ya mtu. Na inafikia hatua mume anatoa talaq, ama anakimbia nyumba, ama anaacha watoto. Kuna school fees, ada, kuna chakula, huduma za nyumba, umeme na maji na kadhalika. Mume kachukua mpaka hati ya nyumba ameondoka, kaenda kumpa hawara, na rubama yankihuha, anaweza akamuoa huyo hawara vile vile. Na haya tunayaona ni mengi leo. Nenda katika nyumba watu wana vilio, misiba ambaye ndani haina maiti, misiba ya ndoa ndani hakuna maiti wa kuzikwa. Watu wanalia mapenzi, mapenzi, lamu lamu lamu, love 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 love. Mapenzi kitu gani? Mbona hakieleweki na wala hakiandikiki? Lakini mapenzi ni athari inayoleta athari katika nyama za mwanadamu, katika moyo wake. Athari yake ndio utekelezaji. Na watu wanafanya haya, linaandikwa talasimu la balaa, linaandikwa kitu cha balaa balaa, mvurugiko unaingia katika ndoa. Wote huu ni moja katika pini za kichawi, katika madhara, katika zile pini tatu. Na haya yanatendeka leo. Utamkuta ghafla tu mtu kamwona mtu mrefu barabarani kaanguka, ndiyo chanzo cha maradhi ya kifafa. Ashaitani ardhia ndio chanzo cha kustroke, kupooza, ndio chanzo cha mvurugiko wa akili, ndio chanzo kwa kuvunjika vunjika mifupa katika mwili. Yote ni katika adabus, zile pini za kichawi. Wachawi wana mitego mingi, simaanishi mpaka urogwe tu na ndugu na jamaa, hata barabarani, majiani, kwenye misiba, sehemu mbalimbali wana mitego, kwa sababu wao wana ushirikiano wa karibu pamoja na majini ya kichawi waliomuasi Allah, na wao wamechukua ahadi na dhima ya kutuumiza, kutupotosha, kutuvuruga. Hilo huwezi kushangaa. Na katika haya yote kama anakugusa mojawapo, basi na wewe upo. Kijana alikuwa mzuri siku mbili, leo analewa. Siku mbili alikuwa mzuri, leo anaenda kuzaa na mahawara. Mtoto wa kwanza nje ya ndoa, wa pili nje ya ndoa. Sikwambii nje ya ndoa tu, ashaua hata watoto 10 kwenye tumbo lake. Yaani mimba kashatoa hata 10 5, wala hana uoga kuwa. Kesi za kuua haogopi yeye. Watu wana balaa, wana hatari, madhambi ya kuua kiumbe miezi mitatu minne. Mtu anambia anafanya abortion, nafanya abortion tu na abort tu, anaona jambo la kawaida kuua. Na katika starehe walikuwa na share vizuri starehe, wanakula vizuri, wana enjoy soft drinks, chickens. Alikuwa ajui kama madhara yake ni pregnancy, na alikuwa anajua, lakini anaua, anaua. Na hasa hawa wasomi hawa, watoto wasomi wa mavioni ama form 6 university, hawa na nawaonya kwa kupitia mawaidha hii na darasa hili, ole wenu nyinyi wanafunzi wa vyuo mnao tabia ya kuua ua watoto, wallahi mtamjibu Allah. Kesi ya kuua mnayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe hata ujauzito wa siku moja ukautoa tu ukafanya abortion kwa 200,000 laki ngapi, eti usitaki kuzaa na yule, sikumpenda nilipenda pesa zake, wallahi utajibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kula tu hela na kuku vizuri, alafu nenda kaue vizuri hospitali, utajibu tu wewe na daktari na alotoa hiyo fedha, mtakuwa mashahidi siku ya Kiyama. Huwezi kuua kiumbe, uliyataka mwenyewe kufanya uchafu, lakini haya huenda si wewe, ndani yake unashawishiwa na shetani ad-dabus, na unashawishiwa na uchawi unaoitwa ad-dabus. Huyu ad-dabus sihr ama sahir, jini huyu wa kichawi au uchawi huu wa dabus wa pini, huwa unasababisha vile vile kuleta mikingamo na mvurugiko katika familia, na kusudia katika ukoo, ndugu na jamaa kutokuelewana, kaka na dada, mjomba na shangazi. Utamkuta kaka ana fedha, ndugu ana njaa, wadogo zake baba mmoja wana njaa, wala hawasaidii chochote. Yeye anasaidia upande wa mke tu, kule alikopenda anapopewa mahaba. Subhanallah, hii ni hatari. Au anasaidia mahali kwingine, ndugu zake hawana lolote, anakuambia hawa watu wakula tu hawa, hawa ukiwapa chakula basi, lakini mambo mengine hana maana. Kosa hilo, utakuwa umerogeka wewe, umerogekwa na asahiru ad-dabus au uchawi wa dabus umekugusa wewe, wa pini za kichawi umekuathiri. Lazima uwasaidie watu wako wa karibu, utoe sadaka. Na haya yapo leo. Kuna watu wana mark time, wanapoteza muda katika maisha, hajui anachokifanya. Hapa kwetu Afrika, Arabuni pamoja na Ulaya, mtu anaishi katika maisha ambaye haelewi anafanya nini. Subhanallah, wallahi kama haya yamekugusa na umejua maisha yako unaoishi, uelewe unafanya nini, una mark time, unapata madhara, unaacha kulala, unaamka usiku, faida hakuna ya duniani, una faida hata ya akhera mbele ya Allah.
Njoo tukushauri, njoo tukuombee dua, njoo tukupe maneno mazuri, njoo tukuzindue, tutafuta, tutakusaidia ala kulli hal. Tutakuweza kukusafisha ile brain wash yako ikakaa ikawa salama zaidi. Usijiamini wewe mwenyewe, lazima tuaminiane sisi sote, tushauriane kama ndugu na jamaa na tusaidiane kama ndugu na jamaa, ili uweze kupata nusura kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uweze kumark time, muda unakwenda unapoteza muda. Hapa si sehemu ya kupoteza muda. Duniani ni sehemu ya maandalizi ya kwenda akhera. Duniani ni sehemu ya kuchuma. Haiwezekani unapoteza muda tu kwamba mimi riziki yangu ya kula tu, mimi riziki ya kula tu. Wapi? Na ya kula yenyewe unaipata basi yake. Huo ni mtihani. Kwa hiyo inawezekana ad-dabus vile vile pini hii unayo. Na vile vile katika dalili ya mtu ambaye ameathiriwa na ashaitani huyu asahir ad-dabus ama sihru ad-dabus, ni watu ambao wana muwasho sana katika mili yao. Kuna watu wanawashwa ndani ya mili yao, mwili unawasha au mwili una maumivu makali, miwasho mpaka sehemu ya siri, mpaka vinatoka vijipele vipele vya vimajimaji au maumivu yaliyokuwa makali. Wataalamu wanasema ni acute infection blood, huenda ile damu yake imeingiliwa na infection ya bacteria. Okay, inawezekana kitu kama hiko ni jambo la kawaida, lakini mbona imewashwa hiyo, akipewa dawa haponi, akipewa dawa sindano mboni haponi, vidonge haponi, miwasho mikali mpaka natoka na vipele ama vidonda na maumivu makali ya mwili, ima ni mgongo, ima ni sehemu mbalimbali, na anakosa maradhi na anakosa mfumo wa bone marrow, sio anakosa maradhi, yani anakosa bone marrow, bi maana anakosa nini? Rojo katika mifupa yake, ile mifupa inasagika ndani siku baada siku, yaumu min ba'd al-ayyam. Mushkil fi kathira. Hili ni tatizo lilokuwa kubwa. Ad-dabus yusabbibu ala hadha al-amr, anasababisha katika haya. Lazima uelewe kuna ulimwengu wa namna mbili, kuna alamu al-insania, ulimwengu wa sisi wanadamu, na kuna alamu aljinnia, na kuna ulimwengu wa majini. Hii lazima uelewe. Mimi na wewe ni wanadamu, lakini baada ya sisi nyuma kuna majini. Wao wanaishi kama mimi na wewe na wana mitihani mikubwa, alafu wao ni wengi kuliko sisi, na wakigeuka kwa mashetani wana hasira, ni waharibifu. Watu lazima uamini, macho yako wanamuona mwanadamu, sisi tunaona macho ya majini. Wapo hao na wanatuathiri mashetani ya kijini na wanatuumiza vile vile, kwa mujibu wa Qur'an na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majini wanaleta athari, na hasa kama hawa kichawi wanaoitwa ad-dabusi as-sahir. Na hawa ni fitna yao inakuwa kubwa. Utamkuta mtu mwili unamminyaminya, anasikia kwenye mwili kama anaminywa minywa, anafinywa finywa kama sindano, akikanyaga mguu kakanyaga sindano, kakanyaga pini, au kakanyaga ngano mbichi iliyosagika sagika, ngano isiyoeleweka. Ganzi imemjaa, sio mnene wala sio mwembamba. Ganzi akikaa kidogo ganzi, kiuno ganzi, mfupa ganzi, hivi ganzi. Hizo zote ni dalili za kuwa na asahiru ad-dabus, uchawi wa pini za kichawi, uchawi wa pini za kichawi, uchawi ambao athari yake ni kubwa, madhara yake ni kubwa. Hii vile vile kwa mtu mwenye bahati mbaya, ikitokea bahati mbaya akaathirika, anaweza kupata ile brain stuck, yani ubongo ukasimama, usitafsiri chochote, usifanye chochote. Na hii ni mbaya, inaweza ikampelekea mtu kufa kabisa, na ishatokea kwa baadhi ya watu. Ni hatua ambayo ni stage ambayo ni terminal stages katika dalili za maradhi ya asahir ad-dabus. Kwa hiyo huyu dabus anasababisha vitu vingi, shetani huyu, na ana madhara makubwa. Biidhnillah, kwa popote pale ulipo, insha Allah, kwa mawasiliano yaliyokuwa bora sahihi, tunaweza kukusaidia na naweza kukusaidia insha Allah kwa ajili ya Allah, ili kusafisha sihri hii. Kwa dua zinafika, mawasiliano yapo, simu zinafika kwenda mbali. Kwa nini dua ya Allah isifike katika mbingu ya saba, as-sab'a samawati tibaqa au sab'a al-ardhi tibaqa? Inafika mahali popote, wala usikate tamaa. Sharti uwe na imani, uwe mkweli, uwe na nia, uwe umekusudia kutoka moyoni, na uwe mkweli, na usijaribu tiba kwamba najaribu tu, najaribu tu, najaribu dua. Usijaribu dua na usijaribu tiba. Ongea ukweli, omba msaada wa ukweli, omba ushauri wa ukweli, utaona msaada wa Allah, utaweza kupata msaada wa Allah tabaraka huwa taala jalla fi'ula. Allah anasubiri watu wamuombe, yeye ndio atoe majibu na hafungue tariqa, hafungue njia za maslahi ya maisha yako, maslahi ya afya yako, maslahi ya mahitaji yako, maslahi ya kukidhi hawaiji zako, masala ya kutatua mashakili yako. Una haja ya kulia, haja ya kuumia, ya kuhuzunika na kufedhaika. Tumia muda wako maadamu uko hai, hata kama umehangaika.
Sehemu mbalimbali, pesa umetoa sehemu mbalimbali, haya yote ni ya dunia tu. Salama ya afya yako ni bora, na uhai wako ukiwa na afya bora kwako ndio maisha yaliyokuwa bora. Kila maradhi yanatibika isipokuwa uzee na kifo, na kila matatizo yanatatulika kwa idhini ya Allah, yote yanakwisha. Sharti tu ukiwa mkweli, wai muda, kuwa muwazi, usifiche, usione aibu, jenga imani zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maradhi yako yatakwisha. Shetani huyu anaitwa asahiru dabus au dabusi sihru. Uchawi huu wa pini za kichawi ni hatari na maradhi yake ni makubwa, na watu wengi wamefitinika, na watu wengi wako sehemu mbalimbali. Anaweza akakufitini ndugu yako, jamaa yako, mtu wako wa karibu, unaomjua, usiomjua, hata jamaatul khairi iliyokuzunguka wanaweza wakakupiga hizo pini, na hizo pini ziko 21, pini 21, na zinapigwa kwa muda wa wiki 3. Kila siku moja unapigwa pini moja, siku 21 una pini 21, sawa na wiki 3. Madhara yake yanakuwa makubwa. Allah akunusuru, anusuru mimi, Allah akuponye, aniponye pamoja mimi na wewe insha Allah. Allah atatunusuru fi dunya wa fil akhirah, atatupa siha ila kwa salama wala afiyata ala tamam. Wa billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.